Karibu katika darasa la leo, tutaangalia tofauti kati ya mofu na silabi. Mofu tunasema ni kipashio chenye maana ya kisarufi au kileksika, yaani kikamusi. Na silabi tunasema ni sehemu ya neno ambayo huweza kutamkwa mara moja na kwa pamoja kama fungu moja la sauti. Tofauti ya pili tunasema kila mofu huwa na kazi maalum kisarufi. Kwa mfano, ukiwa na neno analima, litakupa mofu a, na, li na a. Kwa mfano, mofu a inadokeza nafsi ya tatu moja, patanisho ya kisarufi, na inadokeza njeo iliyopo. Mzizi unafanya kazi ya kubeba maana nzima katika neno, na a ya mwisho inakamilisha maana katika neno hilo. Wakati sio kila silabi ina kazi maalum. Kwa mfano, silabi ba kama itasimama peke yake haiwakilishi maana yoyote kisarufi. Tofauti nyingine tunasema mara kadhaa katika neno kuna idadi ndogo ya mofu. Mfano, baba, neno lina mofu moja kwa sababu ni mofu huru. Lakini neno anacheza lina mofu tatu, a, na, na a. A, na, na a. Tunauacha mzizi. Ingawa mzizi pia huchukuliwa kama sehemu ya mofu, kama moja aina ya mofu. Kwenye silabi tunasema mara kadhaa katika neno huwa na idadi kubwa ya silabi, na hii ni kwa sababu katika neno kila silabi inatengwa bila kujali mizizi. Kwa mfano, neno baba lina silabi mbili, ba na ba, wakati huko kwenye mofu tulisema kuna mofu moja. Neno anacheza lina silabi nne, a, na, che na za, wakati huko kwenye mofu tulisema kuna mofu tatu kama hatutauzingatia mzizi. Tofauti nyingine ni kuwa mofu huweza kujitokeza kabla au baada ya mzizi wa neno zikiwa kama viambishi, wakati silabi huwa hazina viambishi, kwa hiyo hazitegemei mzizi wa neno. Kingine, katika mofu kuna kiini au mzizi na shina la neno. Katika silabi hakuna mzizi wala shina. Katika mofu mzizi wa neno haugawanywi. Mzizi wa neno haugawanywi. Mfano, neno lima, mzizi ni lim, huwezi kuugawa mzizi. Lakini katika silabi hata mzizi wa neno unagawanywa. Mfano, neno analima, silabi zake ni a, na, li na ma. Kwa hiyo utaona ule mzizi lim tuliouona kwenye mofu hapa unagawanyika. Tofauti ya mwisho tunasema mofu huru huwa hazivunjivunjwi, hubaki kama zilivyo. Mfano, neno mama ni mofu huru. Kwa hiyo katika upande wa mofu neno hilo haligawanywi. Lakini katika silabi hata neno huru linavunjwa vunjwa, au mofu huru pia zinagawanywa. Kwa mfano mama, tukigawa silabi zake tutapata ma na ma. Kwa hiyo kwa ufupi hizo ni tofauti kati ya mofu na silabi. Karibu katika darasa la Mwalimu Maeda katika Kiswahili.